Watendaji hao wamekamatwa katika operesheni maalumu ya kudhibiti dawa za kulevya iliyohusisha kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Muleba mkoani Kagera, ambapo watu 10 wamekamatwa wakimiliki mashamba 7 ya dawa za kulevya aina ya bangi katika kijiji cha Lwegembe, kata ya Ngenge, kwa kosa la kutumia mbolea ya serikali iliyotolewa kwa wakulima kusaidia kukuza mahindi na badala yake mbolea hiyo inatumika kukuzia mimea haramu aina ya bangi kinyume cha sheria za nchi, kama anavyobainisha mkuu wa wilaya ya Muleba.
Sisi lengo letu wapande kilimo cha mihogo, viazi na kadhalika. Lakini pia kilichoonekana hapa sasa, wamechukua mbolea wakapanda bangi. Sawa, wameshachukua majina yao.
Kinachoonekana ni kwamba watendaji wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji hawajibiki vizuri katika maeneo yao, kwa sababu haiwezekani kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ndio ipate taarifa wakati wao hawana taarifa, wakati ndio wanaoishi na hawa watuhumiwa na wananchi kwa ujumla. Mpaka sasa hivi kuna watendaji wa vijiji ambao tayari wameshakamatwa na wenyeviti wa vitongoji, kwa sababu lengo la serikali ni kutokomeza masuala ya madawa ya kulevya ikiwemo bangi, mirungi. Yote haya serikali ya awamu ya 5 imejipanga kuyatokomeza.
Walipohojiwa juu ya tuhuma zinazowakabili baadhi ya watendaji wa serikali za vijiji, hali ilikuwa hivi.
Useme ndio au hapana. Uliwahi kumpa taarifa yoyote kuhusu swala la bangi hii? Ulisubiri operation ile iliyokuja imepita. Je, hii umempa? Unafanya kazi gani sasa?
Nilikuwa bado
Sasa kazi yako ni ipi wewe? Unaongozaje watu? Watu wanalima bangi?
Anajinufaisha huyo.
Wewe unatuambia kitu gani bwana?
Tuendelee bwana. Wewe uko tangu mwaka gani?
2014.
2014. Miaka mingapi uko? Miaka mitatu, si ndio? Uliwahi kusikia kuna shamba la bangi popote?
Kuna watu wengine walikuwa wanajitokeza wanavilima lima. Na tukawa tumefanya vikao na mikutano, tukawa tumewaambia kwamba waache.
Baadhi ya wakulima wakabainisha kuwa soko la bangi katika wilaya ya Muleba limepanda kutoka shilingi 100,000 hadi shilingi 200,000 kwa ndoo moja, na kusema kwamba mawakala wamekuwa wakiwaletea mbegu na dawa za kuua wadudu, na wanapovuna mawakala hufika mara moja kuchukua mzigo unaouzwa ndani na nje ya nchi.
Mahindi, maharage na miogo.
Toe sauti. Sauti.
Katikati tukaletewa bangi kutoka Uganda mwaka huu ndipo tukapanda haya mabangi. Baada ya kutuachia mbegu wakawa wameenda nyumbani, wakawa wamerudi mwezi wa pili, wakakuta yakomaa, wakarudi tena. Sasa tunatarajia warudi mwezi wa tatu katikati.
Kutoka Ngenge, wilaya ya Muleba, Cosmas Makongo, ITV Kagera.